Karibuni katika tafakari ya leo. Tupo juma la tano la Pasaka na leo ni siku ya Ijumaa. Somo la kwanza latoka katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Vile vile somo la pili latoka Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6 hadi ya 11. Leo pia Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watakatifu Filipo na Yakobo ambao walikuwa ni mitume. Tusikilize Injili ya leo. Yesu alimwambia Tomaso, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua na tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Ambaye ameniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zote. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki, basi sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amina waambieni, yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba lolote kwa jina langu, nitalifanya. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, leo Mama Kanisa anapofanya kumbukumbu ya kuwakumbuka mitume Filipo na Yakobo, tunaona hawa nafasi yao katika mitume 12. Filipo ametumwa Asia, akaenda kuhubiri habari njema maeneo hayo, na Yakobo mara kadhaa ametokewa na Yesu na akatumwa kwenda kuhubiri maeneo mengine kadiri ya mahitaji. Wao walitambua nafasi ya maisha ya sadaka. Walikuwa tayari kujitoa sadaka na hatimaye kufa kifo dini. Katika Injili Yesu anasema wazi kwamba yeye ni njia, ukweli na uzima. Kama tunatamani kwenda kumuona Baba, basi lazima tupitie kwa Yesu ambaye ni njia. Na yeye kama ni mlango, basi lazima tupite kwake na tupite kwa uangalifu tukifuata maelekezo yake. Yesu bado anasema kwamba kama hadanganyiki wala hadanganyi, basi yeye pia ni ukweli, ukweli ambao unadumu. Kristo jana, Kristo leo na Kristo hata milele. Ni yule yule, habadiliki. Ukweli wahitajika sana katika ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa sasa umejaa mazingira ya uongo. Watu hawasemi ukweli. Hata katika jambo dogo sana, yawezekana tukaanza kusema uongo, ndipo tukaanza kufikiria kusema ukweli. Ukweli umepungua katika maisha yetu. Ukweli umepungua katika midomo yetu. Ukweli umepungua sana katika matendo yetu. Tufanyeje sasa? Yesu anasema kwamba yeye ndiyo ukweli wote. Tukimjua yote, basi tutakuwa tayari kumjua pia Yesu. Watu wanaogopa kusema ukweli. Yawezekana tunazungukwa na mazingira hayo ya kuogopa kusema ukweli katika mazingira yetu ya kazi, katika mazingira yetu ya kijamii na katika mazingira yote yajayo. Tunaogopa kusema ukweli, na baadaye inakuwa jamii ya watu ambao wanaishi maisha ya uongo uongo. Yeye anasema pia ni uzima. Uzima wa Kristo ni uzima wa milele. Tunazaliwa, baadaye tunaishi na baadaye tunakufa. Yesu anasema kwamba tukiishi au tukifa, sisi tu mali ya Bwana. Sisi ni mali yake. Tusiogope, tuwe tu hai au tumekufa, sisi tutabaki kuwa wazima milele. Kwa Baba hakuna kifo, kwa Baba hakuna wafu, kwa Baba kuna uzima tele. Baba yu hai na watu wake pia wako hai. Filipo anatamani kumwona Baba. Anasema utuoneshe Baba.
Yesu anatoa maelekezo mazuri kwamba yule ambaye amemuona Yesu tayari kamuona Baba na inatosha. Tusio na wasiwasi wowote. Kama unabaki na Yesu katika Ekaristi, maana yake unabaki na Mungu Baba. Kama unabaki na Yesu katika maungamo na sakramenti zingine, maana yake unabaki na Mungu Baba. Yesu na Baba wako pamoja, na kama wako pamoja hatuwezi kuwatenganisha kwa namna yoyote. Tafakari hii imekuja kwenu kupitia kwangu Padri Bernardo Ngalia, padri kutoka Jimbo Katoliki la Singida.